Na shughuli za kawaida katika jiji la Nairobi zinaendelea kurejea wiki moja baada ya Wakenya kushiriki kwenye uchaguzi mkuu. Jiji hili liligeuka kuwa mahame mnamo Jumanne iliyopita huku maduka ya biashara yakifungwa wakati upigaji kura ukiendelea kote nchini. Kando na benki na mikahawa, maduka ya jumla yalisalia kufungwa huku wahudumu wa matatu wakilalamikia kupungua kwa biashara. Andrew Okello huyu hapa na maelezo zaidi.
Uchunguzi uliofanywa na runinga ya KBC Channel 1 unaashiria kuwa barabara za Nairobi hazikuwa na shughuli nyingi kama kawaida, lakini shughuli za kibiashara zinarejelewa huku kipindi cha uchaguzi kikikamilika.
More Kenyans had tension, they don't know what will come out. So, like Washa declared the results, I hope everything will come back to normal.
Wakazi wengi wa Nairobi waliondoka kuelekea mashambani huku wengine wakishinda nyumbani nchi hii ilipokuwa ikijiandaa kwa uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwezi huu, hali iliyosababisha kupungua kwa shughuli za kibiashara wiki iliyopita.
Mtu arudi hustle yake ya kawaida, tufanye kazi, tuendelee na hali ya maisha, nchi yetu iendelee kugrow.
Sekta ya uchukuzi pia imeathirika huku idadi ya watu wanaoabiri magari kuingia jijini ikipungua mno.
Magari mingi zilikuwa zimeenda parking, lakini leo asubuhi tunaona magari zimeanza kukuja. Sasa hii mchana hivi magari zimejaa town, watu wameingia town wengi, maduka zimefunguliwa, hata makanisa watu wanaingia. Tunaona masupermarket watu wanaendelea kufanya biashara yao kama kawaida.
Mnamo Jumatatu alasiri, biashara nyingi zilifungwa kutokana na taharuki iliyofuatia tangazo la matokeo ya uchaguzi wa urais.